Na usifanye vile na usifanye hivi na ufanye hivi na uravyo. Ndio? Hiyo ndio haki ya kwanza. Na usifanye kile, ndio upate haki ambayo hii ni haki ya binadamu. Hii haki ndio ya kibinadamu. Hii haki ndio ya kibinadamu. Mahali ukisikia usifanye hivi, ufanye hiki, usifanye kile, usifanye hivi, fanya huku, fanya enda hivi na hivyo, hiyo ni kadhalika na kadhalika, hayo mambo yote, hiyo ni haki ambayo ni ya kibinadamu. Haleluya. Wanakuambia ufanye hivi ndio upate haki ambayo ni haki ya kibinadamu. Ni haki ambayo ni man-made. Ni haki ambayo ni man-made. Hiyo ni haki ambayo ni man-made. Ni watu ambao wameitengeneza hiyo haki, lakini wanafikiria kwamba unaweza kupata haki kupitia hiyo. Never. Hiyo haki ambayo ni man-made. Anakuambia ufanye hivi ama na uende hivi. Anakuambia usikanyange huku. Ukitembea angalia vile unavyotembea, usikanyange wadundu maana utaua. Na vitu kama hizo. Hiyo ni man-made. Hallelujah. Man-made. Vile ambavyo unavyoongea, si unaweza ongea vibaya, si unavyo. Sijasema uongee vibaya. Sijasema hata ukanyange mandundu mimi, sikuruhusu wakanyange. Wewe ukiona kuna namna ambavyo unaweza tembea bila kuwakanyanga, tembea, inafaa, usiwaue vile. Lakini haina maana kwamba hata usipowaua unapata haki. Hallelujah. So anasema so hiyo ni haki ambayo ni man-made. Lakini ipo haki ambayo ni haki ya Mungu. Haki ya pili ni haki ya Mungu ipatikanayo kwa nini? Kwa imani katika Kristo Yesu. Na hiyo ndiyo imetukubalisha mbele za Mungu. Haki ya pili ni haki ambayo ipatikanayo kwa imani katika Kristo Yesu. Na hiyo haki ndio ambayo imetukubalisha mbele za Mungu, ama ndio imefanya tukubalike na Baba. Haleluya. Hiyo haki ya Mungu, haki ya Mungu. Maana tuko na haki, tuko na haki ya Mungu zizi kwa imani katika Kristo Yesu. Na hiyo haki ndio imefanya leo hii tumekubalika na Baba. Haleluya. So tumestahilishwa na Baba kupitia imani katika Kristo Yesu. Haleluya. Tunaonekana waadilifu mbele za Baba kwa sababu ya imani katika Kristo Yesu. Haleluya. So hii haki ya kwanza ndio wengi leo wana work under ama wana work out kwayo, si ndio? By the way, ukiangalia a big percentage of believers today wanaegemea kwa haki ya kwanza, hiyo haki ambayo ni haki ya bidii ya kujitahidi katika matendo ya sheria. Haleluya. Lakini I want to assure them, whoever is doing this, no day at any given time atajiona akiwa mwenye haki mbele za Baba. Na hakuna siku hata moja Mungu atamuona akiwa mwadilifu kwa sababu ya kile ambacho anafanya. Hallelujah. At any given time, hakuna siku Baba atamtambua akiwa ameadilika ama amekubalika. Si kwamba hawajakubalika, ni venye tu hawana hiyo ukweli ama hiyo habari kwamba wamekubalika kwa sababu wameamini. Already wamekubalika. Lakini sasa wanafikiria ili ku maintain hiyo kukubalika. Wanafikiria ili ku maintain hiyo kukubalika, they have to do something. Hallelujah. So that's why sasa leo hii enda makanisani saa hii. Unaona kwamba wakati ambapo nilikuja hapa vile masaa ile nilikuja hapa ningeanguka hapa tukiwa na ile hapa kwanza ndio tuchape maombi ya utakaso. Tutakaze hizi viti, tutakaze hizi vyombo. Unaona kwanza kuna wakati hii mic imeanza kusumbua sumbua. Nimeambia ila unaona? Wakati ulianza kubeba hizi vitu hata hukufanya kitu. Maana tuliingia wakati ambao tulikuja hata hatukufikiria mambo mengi, tulianza tu kupanga panga hizi vitu na nini. Lakini sasa unakuta sasa kama venye imeanza kusumbua kidogo hivyo, ningeambia ile leo kimeumana. Tulikosea. Na tulikuwa kabla hata tusiguze, tupige magoti hapa na tuanze kuintervene. Hizo vitu unajua hazijatakazwa. Lakini umekalia, utanajizika. Anyway, so hiyo ndio watu wengi wako nayo leo. Haleluya. Hiyo haki ya kwanza ya bidii yao, kujitahidi kwao kwa matendo ya sheria. Nakwambia usifanye hivi, fanya hiki. Haleluya. Na hiyo haiwezi kukubalisha mwanadamu hata siku moja. Haleluya. So sisi kama waamini tumekubalika Kwa sababu ya imani katika Kristo Yesu, na tumepata hiyo haki na tumekuwa waadilifu mbele za Baba. Haleluya. Si kwa juhudi. So kwa hivyo Mungu anatoa haki. Mungu anatoa haki. Mungu anatoa haki. Haki gani Mungu anatoa? Mungu anatoa haki kulingana na vile ambavyo tumeona hapo. Kwa hiyo Wafilipi ina maana kwamba Mungu anatoa haki, si ndio? Basi anatoa haki ipi ama gani? Ni haki gani Mungu anatoa? Andika hivi kama umeuliza hilo swali. Mungu anatoa haki, hiyo ndio tunajua kulingana na Wafilipi. Basi swali ni anatoa haki gani ama haki ipi? Anatoa haki ile ambayo ama ile ipatikanayo kwa imani katika Kristo Yesu. Hiyo ndio haki Mungu anatoa. Ni ile ipatikanayo kwa imani katika Kristo Yesu. Mungu anatoa haki ile ipatikanayo kwa imani katika Kristo Yesu. Hiyo ndio Mungu anatoa. Mungu anatoa haki ile ipatikanayo kwa imani katika Kristo Yesu. Ndio maana Paulo akamwambia Timotheo na ya kuna mahali alimwambia. Si ni first ama ni second 3:15 sio mahali anazungumza kwamba na ya kuwa tangu utoto umeyajua nini? Maandiko matakatifu ambayo naweza kuhekimisha hata kupata wokovu ulio katika imani juu ya Kristo Yesu. I think ni second kama second 3 3:15 ama kitu kama hiyo. Mtu anaweza confirm. Hakuna kitu anamwambia. Anaambia Timotheo na ya kuwa tangu utoto 3:15 Second Timothy, na ya kuwa tangu utoto umeyajua maandiko matakatifu ambayo yaweza kukuhekimisha hata kupata wokovu kwa imani iliyo katika Kristo Yesu. So wokovu ni katika imani iliyo ndani ya Kristo. Haleluya. So hiyo ndio sababu Paulo amesema kwamba Mungu anatoa imani, na imani hiyo ambayo Mungu anatoa ni ile ambayo ipatikanayo kwa imani katika Kristo Yesu. Hapa ndio Paulo, hiyo ndio sababu Paulo anaambia Paulo haya, Timotheo haya. Ndio sababu Paulo anaambia Timotheo haya kwamba ya kuwa tangu utotoni umeyajua maandiko matakatifu ambayo yanaweza kukuhekimisha hata kupata wokovu ulio katika Kristo Yesu. So ni kwa imani. Haleluya. Ni kwa imani. Wokovu ni kwa imani. So we are looking for the assurance of the salvation. Haki. Hii ni haki, ni mkataba. Ni mkataba wa wokovu tulio nao. Haleluya. Baba ameweka mkataba huu na hakuna mtu anaweza kuvunja huu mkataba. Haleluya. Kwamba huu mkataba ambao Baba ameweka katika yeye na sisi ni mtu, hakuna mwanadamu. Na hii ndio ndoa, hii ndio ndoa ambayo anazungumzia no man put asunder. Haleluya. Sio hizi zetu. Hizi zetu zinavunjwa hata na mtu tu, kama mtu tu kanatokea huku tu kanakupa maneno mnavunja. Haleluya. Lakini hata hizi yani unaona hizi ndoa ambazo zimevunjika hizi zetu. Enda ulize mtu ni nini ilivunja hiyo ndoa, utamhurumia. Kitu tu cha upumbavu tu. Yaani mtu anakuja tu anakuambia sijui nini na nini. By the way, kuna mtu ambayo a story nikwambie hizi ndoa zetu vile zinakuanga na ujinga. Zinaweza vunjika any time, at any given time. Man can put asunder to his marriages. Hallelujah. Na si hiyo ambayo mwandishi alikuwa anazungumzia. Alikuwa anazungumzia marriage ya Mungu na mwanadamu. Hallelujah. Kuna mtu watu walikuwa wanapendana sana kwa marriage. Mzee mmoja akakuja akaambia sasa watu walikuwa wanajaribu vile ambavyo wanaweza watenganishe wakashindwa. Mzee mmoja akasema tubeti. Wakaenda wakabeti. Akasemekana si walibeti, ilikuwa kama kikundi hivi. Wakabeti. Akamwambia mimi I will make sure I separate these people. Wakabeti. Mzee akaenda, huyo mzee akaenda kwa bwana, akakutana na bwana yake. Akamwambia, mzee, habari yako si nini? Wakapiga piga story, alafu akamwambia, wacha nikuambie. Kuna kitu hujawahi jua. Nimekutana na bibi, kwani umefanya nini leo? Bibi yako nakutana naye huko anataka kama anatoka wazimu. Ameapa, anasema leo atajua hujui, nitamuua usiku. Imagine, leo amesema sijui kuna kitu amesikia. Huyu mzee anaambia mzee wa huyo bibi. Akamwambia kimeumana leo, bibi amepanga leo atakuua usiku ukilala kwa usingizi. Basi akakashana na huyo. Unajua mzee, huyu mzee akashindwa, what is going on? Mbona huyu mtu anataka kuniua? Akachana na yeye. Akaenda akakutana na bibi.
Akamwambia wacha, akasalimiana, akamuuliza, nikuulize, by the way, kuna secret ambao bwanako anakuficha? Akamwambia hapana, mimi hakuna secret anaambia. Akamwambia acha nikwambie, huyo bwanako anakuanga na kidonda kikubwa sana kwa mgongo na hujawahi iona. Ukiangalia vizuri, hey. Ukiangalia vizuri ni venye hujawahi angalia. Yaani unakaa naye miaka yote na hujawahi ona anakuanga na kidonda ameficha, kidonda kikubwa imemsumbua for long, lakini hajawahi kukuambia. Aya, akamwambia hapana. Akamwambia kama unataka kuprove kile nakwambia, enda usiku akilala umwangalie. Ujue huyu ameambiwa anauliwa usiku wa manane. Anafaa akae macho. So atajifanya amelala. Huyu naye ameambiwa kuna kidonda, anafaa confirm. Kama umeona hiyo ndoa imeseparatiwa. So usiku wa manane bibi aliambiwa hakulala, akapimia. Mzee naye amelala lakini halali. Maana ameambiwa atauliwa. Unaona ukiambiwa utauliwa wewe. Maana obvious angetoka kwa nyumba lakini alikuwa anataka kuprove kile bibi alikuwa anasema. So bibi akaamka pole pole asubuhi wakati ambaye usiku wakati ambapo anataka kufunua aone kile kidonda. Mzee naye halali, akawekelea kofi ria. Mama akaanguka bana. Maana aliambiwa atauliwa. Na obvious ameanza kuguzwa, anataka kuuliwa. Yaani maana hiyo siku hata kama ni secret umekuwa ukinificha hivyo, bibi hata alikuwa amechange attitude zake. Yaani ile siku walikuwa imagine kesho yake bibi alienda hospitali kwa kile kichapo alichapo. Akasema huyo mzee akalipwa fidia yake ya kutenganisha ile ndoa. Haleluya. Shetani ashindwe. Anyway, nilikuwa nataka kusema kwamba hizi marriages, unaona kama hao wangefikiria hata angemuuliza. Sio lazima angeconfirm akiwa amelala. Lakini sasa ni hiyo njia inavunjwa hizi. So hii ndio marriage ambayo you cannot, hii ndio mkataba. Mkataba ambao Baba ameuweka na hakuna kitu ambacho kinaweza tenganisha, kinaweza vunja huu mkataba. Haleluya. Kinaweza destroy huu mkataba. This assurance with God and man, hakuna mtu at any given time, at any given opportunity anaweza tenganisha. Haleluya. Si useme, si ufurahie bana. Yaani we have in that relationship ambayo haiwezi kavunjwa. Haleluya. Hata wanadamu wafikirie na ama wakuje na namna gani. Achana hiyo vile waliamba kuambiana watauana na nini. Hiyo tu hata ukikuja na njia gani. Hata ukikuja na namna gani, hauwezi ukaivunja. Haleluya. Hauwezi ukatuseparate sisi na Baba. Ni ndoa ya milele. Haleluya. No man can put it asunder. Hallelujah. We are intact with God this marriage. Hallelujah. So ni mkataba. Na hicho ndicho ambacho nilisema kwamba tunahitaji kisame. Kikae ndani ya akili zetu siku zote. Nia yetu inakaa kutafakari hicho kwamba hakuna mtu yoyote ama chochote ama yani kwa namna yote ile huwezi ukatenganishwa na Baba. Hallelujah. Huwezi kupoteza uhusiano wako na Baba. Hallelujah. So tukasema nilikuwa wapi? Kabla nianze hiyo maneno mengine. Amesema tukaona kwamba kuna imani Mungu ambaye anatoa na akazungumza hiyo. Ndio sababu Paulo alizungumza. So yaani imani iliyo katika Kristo Yesu ambayo tumeona pale kwa 2 Timothy. Yaani Paul anamwambia kwamba ameachiwa maandiko matakatifu ambayo yana manda ya wokovu iliyo katika Kristo Yesu kwa imani. Hicho ndicho Paulo anazungumza. Hicho ndicho Paulo anamaanisha. Anaambia Timotheo kwamba ameachiwa ama amepewa ama ako na maandiko hayo ambayo ni matakatifu ambayo yana manda. Hayo maandiko matakatifu yana manda ya wokovu ulio katika Kristo Yesu kwa imani. Anamwambia kwamba ameachiwa ama ako nayo maandiko matakatifu hayo. Agano la Kale, maandiko matakatifu ni Old Testament, ambayo kwamba yana manda. So maandiko matakatifu Paulo anamaanisha kwamba yana manda. It contains that theme of salvation that is in faith through Jesus Christ. Hallelujah. Yako na manda. Anamwambia kwamba hayo maandiko matakatifu yana manda ya wokovu ulio katika Kristo Yesu kwa imani. So wewe ukienda kwa maandiko matakatifu, Agano la Kale, wewe unaona nini? Ile wewe unaona manda gani? Wewe unaona manda ya nini?
Hiyo ni swali, usinijibu. Watu wengi leo watapoenda huko wanaona nini? Wanaona dhimu gani kwa haya maandiko? Haleluya. Watu wanaona wako na mada tofauti tofauti, wako na dhimu tofauti tofauti kupitia huko. In fact leo hii unaona ukitaka kuwa mchawi utatoka na mada kwa maandiko matakatifu na ikusimamie kuwa mchawi. Kutaka kuoa wake wengi, achana na mambo na maandiko, maana maandiko itakupa haki ya kuoa wake wengi. Agano la Kale iko na dhimu, si, na walikubalika, si ndio? Hawakukataliwa. Lakini kwa Yesu akiwa huko hakuongelea mambo hayo, so hiyo haikuwa agenda ya Mungu. So ukitaka leo, kuna mtu mwingine aliambia, siku pia wewe sijui Yesu alibadilisha sijui mambo ya pombe. Nikamwambia kitu ya kwanza kile I always say, wewe unataka kulewa, unataka kunywa pombe, si kunywe, achana na maandiko. Simple. Maana kushinda kusema kujipa haki na nini na nini na nini, achana na hiyo. Kitu ya kwanza unasema alitengeneza. Hii unakunywa yeye ndiye alitengeneza. That is one thing tukianzia hapo. Hakutengeneza hii ambayo unakunywa. Kitu ya pili, hizo vitu zilioshwa zote, akaletewa zikiwa fresh. Hakutumia any chemicals. Leo hii hizi pombe zinatumia chemicals. So ukianza kulinganisha kwa sababu ya hicho ndio ukunywe pombe, you are too far. Wewe unafikiria kama mjinga. Kama unataka kunywa pombe na si ukunywe. Simple, achana na maandiko. Kwa lazima maandiko ni mambo mengi ambayo tunaweza fanya na maandiko haikatai, lakini tunajizuia kwa sababu tuna huo uwezo. Haina maana. Haina by the ile Wakorintho ile. Tumesomea sisi ni 6:11. So kabla ufike 11 ama uendelee hapo, ndiye anazungumza I think 12. Ndiye anasema vitu vyote ni halali kwangu, lakini sio vitu vyote nini? Vinifaavyo ama vifaavyo. So kukunywa pombe unaweza kunywa ni hali yako, lakini inakufaa na nini? Because mimi tangia ni kuna siku nyingine mtu fulani, sitaki kumtaja kwa majina, akaniambia amekunywa bangi, amevuta bangi na pombe before nisaliwe. Anambia ako na almost 40 akiwa anavuta bangi na anakunywa pombe. Oh, anataka kuniambia nini? Ndio sasa ni achievement hata mimi nikunywe. Ama unaona wewe ananiambia nini? So nikamuuliza swali. Then what have you achieved? Unajua unafaa uniambie kama sio kuvuta hii bangi singekuwa na hizi zile plot unaona pale. Kama sio kukunywa hii pombe ila singekuwa na mtoto university. At least unaweza niambia kitu kama hicho. Lakini sasa wewe hata kuvaa huwezi vaa, alafu unaniambia umekunywa for 40 years, ndio nini sasa? So nimeona mimi madhara ya pombe na hizo kuvuta bangi na nini. So hainifai mimi. Hallelujah. Yaani hainifai hata kama inaweza kukunywa ama unaweza ivuta na nini, lakini haifanyi nini? Sijaona mimi ikinifaa. Anasemaje hapa? Tusome hapa. Vitu vyote ni halali kwangu, lakini si vyote vifaavyo. Vitu vyote ni halali kwangu, lakini mimi sitatiwa chini ya uwezo wa kitu chochote kile. Haleluya. Huyo ni Paulo anazungumza. 1 Corinthians 6:12. So unaona hizi vitu zote vinafanyika, we can do them, but hazina faida kwetu, si ndio? So hazina faida. But then, ukienda ukunywe sasa inakufaida. Wana mfano nikikunywa kachai na chapo. Unaweza niuliza mbona nakunywa chai? Iko na nutrients. Maana maziwa ni protein. Chapati ni ngano. I think hata hiyo ni protein, si ndio? Ama ngano inakuanga classification ya wapi? Ni protein ama ni carbohydrate ama vitamin? Ndio nimeuliza. Nasema I think nimesema, lakini maziwa na I'm sure ni protein. Maziwa I'm sure ni protein. So that's why nakunywa. Mtu anasema hata pombe iko na hizo. Kama unaona iko na hizo si ukunywe. Achana, mimi sina shida, lakini mimi hainifai. Hallelujah. Hainifai. Praise the name of the Lord. So mtu asikutishie, aanze kuambia, aanze kuleta leta tu maandiko za kukutishia hapa eti ndio achanganye uamuzi wako ama achanganye stand yako kwa maandiko. Mwambie ajipe shughuli. Kila anataka kufanya afanye, lakini asizingizie maandiko. Hallelujah. So sio nje na imani. Unaona imani anasema, nimesema kwamba ana maana kwamba maandiko matakatifu yana manda ya wokovu ulio katika Kristo Yesu kwa imani na sio nje ya imani. So Mungu anatoa vitu vyote ambavyo vinapatikana ndani ya Kristo kwa nini? Kwa imani.
Mungu, unaandika Mungu anatoa vitu vyote ambavyo vinapatikana ndani ya Kristo kwa imani. Mungu anatoa vitu vyote ambavyo vinapatikana ndani ya Kristo kwa imani na si kwa jitihada za mwanadamu. Na si kwa jitihada za mwanadamu, si kwa matendo ya sheria, si kwa namna nyingine yoyote ile, ni kwa imani iliyo katika Kristo Yesu. Hallelujah. Everything that is in Christ, Mungu anapatiana kwa imani. Hallelujah. Ni uzima ulio ndani ya Kristo ni kwa imani. Hallelujah. Utajiri ulio ndani ya Kristo ni kwa imani. Hallelujah. Not material. Kuna mahali anasema kwa Yesu alifanyika maskini ndio tukue matajiri. Hallelujah. So nikakuwa na swali. Kama ingekuwa material things, mbona leo hii kuna waamini ambao ni maskini? Na Yesu alipeana utajiri. So utajiri ulio ndani ya Kristo ni kwa nini? Ni kwa imani. Kila kitu kinachopatikana ndani ya Kristo ni kwa imani. Haleluya. Si kwa njia nyingineyo. Si kwa njia yoyote nyingine yote ile. Ni kwa njia ya imani. Si kwa njia ya kutoa. Si kwa njia ya kutoa sadaka nono nono. Si kwa njia ya kupanda na kupandua mbegu. Kama kuna kuanga na kupandua ama ni kupanda pekee. Sio kwa hiyo njia. Kuna kupalilia na wataviu kama kunazo. Lakini nasikianga tu mara mingi ni kupanda pekee, sio kuna kuvuna. Hata sijui kama zinameanga. Si kwa hiyo njia. Njia tu pekee ambayo unapokea kile ambacho kiko ndani ya Kristo ama kinapatikana ndani ya Kristo ni kwa njia ya imani peke yake. Haleluya. Sio kwa njia. So kujisifu kunakuwa kumewekwa wapi? Nje bana. Kujisifu, wewe ambaye ni muamini, kama unaona kuna kitu ambacho, yani kujisifu huku kumekuwa kumetolewa nje. So kutoa kwako kuko kando. Haleluya. Unaweza kuwa unatoa vizuri Yesu, lakini kutoa kwako na mimi ambaye sitoi mbele za Mungu kando. Sijasema usitoe. Sio shida. Watu wanakuwa na masikio ya utafiti. Haleluya. Kumefungiwa nje. Kujidai kuko wapi? Kujiona kuko wapi? Kiburi iko wapi? Nje. Haleluya. Tuko kwa imani hizi zote. Haleluya. Hayo mambo yote yamefungiwa nje, yamewekwa kando, hayatupei haki mbele za Bwana. Haleluya. Kutoa sadaka kuko wapi? Lakini usitufanye nini? Tusikose kutoa. Kuomba kwingi ama niliomba sana kuko wapi? Nilienda Katoloni. Siku 5. So najidai mbele zenu. Kuko wapi? Sijasema watu wasiende Katoloni. Nasema watu wakifunge. Nasema kwamba watu wasiombe. Lakini hayo mambo yote ili ukuwe mwadilifu mbele za Mungu, haiko wapi? Nje. That's what I mean. Hayo mambo yafanye kabisa. By the way, yanafaa, especially kuomba. Naposema kuomba na nini? So kuomba kumetupwa nje inapofika kukubalika. So si maombi yako yalikukubalia. Haya yalikufanya ukubalike na Baba. Haleluya. Ni imani iliyo katika Kristo Yesu. So haya ni matokeo ya baada ya kukubalika. Kuomba kwingi, kufunga, kutoa na nini imekuja baada ya kukubalika. Haleluya. Haikuji kabla, inakuja baada ya kukubalika. So ukishajua umekubalika, hayo mambo yanakuwa rahisi kwako. Haleluya. Kuomba kutakuwa rahisi. Utaomba vizuri, utaomba na amani, utaomba kwa ujasiri, utatoa vyema, utatoa bila kusukumwa, kwa maana umekubalika. Haleluya. Lakini haikuji kabla, inakuja baada. Haleluya. Akuja baada ya kukubalika. Glory to God. Na kadhalika. Hiyo yote inatupwa nje. Kuna kuwa kwote kumefungiwa nje. Nilitunza mavazi yangu. Iko wapi? Nilisaidia wajane sana na mayatima. Iko wapi? Usikose kuwasaidia. Iko nje yote. Na yatima. Nilikuwa bikira. Iko wapi? Sasa ujaribu kuwa bikira. Mavi, kama unataka kuwa bikira, kuwa bikira, lakini hiyo haikukubaliki. Kukubalika na Bwana. Haleluya. Na ni vizuri. Wala kitambo, sababu kulikuwa kuzuri. Achana saa hii. Hawa watu walikuwa wanajua ku maintain culture, lakini leo hey, so culture zimeharibika. Na that's why unaona tuko na shida kama hii. Nilijiweka kuwa mtakatifu. Uko wapi? Uko nje. Ukajiweka aje? Unaweza jiweka kuwa mtakatifu aje? Kwa sababu Just tu kunywa pombe. Just tu tulikuwa bikira, tulikuwa mtakatifu. Juu ya kuwa bikira. Acha za ovyo. Ni bikira mbele za watu. Maana kitambo in our culture ungeenda uoe msichana alafu upate si bikira, ulikuwa unamrudisha kwao na unarudishiwa everything. Alafu naye msichana anakuwa taboo in the community. Hallelujah. Anatengwa na community maana ameharibu heshima ya community. Hallelujah. Likuanga huko kwetu. Angalia historia mahali ambapo tumetokea, lakini si mbele za Bwana. Hallelujah. Ehe. Nilikuwa bikira, nimesema kwamba nilijiweka mtakatifu, yote imetupwa nje. So hayo mambo yote ambayo unaweza ku